Mimi vitisho, it is order of the day, tutakuua. Lakini mimi nilimwambia mtu mmoja, binadamu mpumbavu ni yule anayeogopa kufa, lakini mwenye akili timamu anajua lazima atakufa tu. Hakuna anayependa kufa, lakini ni upumbavu kuogopa kifo, uache kufanya mambo ya msingi kwa sababu someone is promising to kill you. Nililoliona ni kwamba kwanza serikali haikubali na kutambua kwamba wananchi wana akili timamu and they can exercise right zilizoko katika ibara ya 18 kuanzia kifungu cha A mpaka D, haiamini kabisa. Pili, serikali haiamini haki, changamoto, information, kutoa taarifa kwenye mambo muhimu yanayogusa jamii. Nitakupa mfano mchache. Licha kwamba tumeridhia mikataba yote ya kimataifa, serikali inaambiwa tuna sheria namba 5 na namba 6 za rasilimali za asili. Serikali haitaki kuweka mikataba 30 na iliyosaini wameificha kwenye kabati. Mali asili za nchi haiwekwi wazi, na ni maadui wakubwa watatu kwa uzoefu wangu niliowagundua. Cha kwanza, uoga wa kujitakia, uoga just by choice. Pili, cheo. Tatu, ahadi za rushwa, na hizi ndio tunazokutana nazo sana, kwa sababu kwanza wanakuanza kwa rushwa au ahadi nzuri nzuri kwamba usipige kelele sana, hii nchi sio ya kwako mwenyewe, hata waliopigania uhuru hawapo. Kwa hiyo jali watoto wako na familia yako. Hiyo ndio lugha ya kwanza unayoambiwa. So wote unaowaona ndivyo walivyo. You have to fight for yourself first. Adui mkubwa wa katiba yetu ni Bunge la Tanzania. Bunge linatunga sheria zenye majina mazuri, yaani ukisoma sheria it is positive kwa jina, ukienda ndani inachukua haki ile. Kwa mfano sheria, tuna katiba inasema freedom of expression, mtu ana haki ya kutoa maneno, kutafuta habari, kujieleza na kuficha faragha yake. Tuna sheria kama ya Cyber Act. Ile sheria kwa mfano kile kifungu cha 16 ni kokoro, yaani yoyote utakayetaka kukamatwa ukutikane na shida au ufungwe na ile sheria utakamatwa. Tuna hizi sheria zetu za utakatishaji wa fedha, ni sheria zinazokiuka kabisa katiba, kwa sababu kwanza haziangalii culture na mfumo wetu wa maisha na mfumo wetu wa kiuchumi. Kila Mtanzania wa sasa ni mhalifu wa utakatishaji fedha, kwa sababu utakuta unafuga kuku hujadeclare kipato, unalima mahindi hujadeclare kipato, lakini umekula. Ukisoma ile sheria vizuri utakuja kukuta kwamba ni kitu kinaonekana kuna kosa, yani namna mtu akutafuta pale na kukuta na kosa. Nyingine tunasema tu nyingine wanasema ni sheria ya habari. Ukiisoma sheria ya habari jinsi ilivyo, inaonekana ni kama sheria inayo necessitate upate habari, lakini kimsingi inakunyima kupata habari. Tuna sheria ya mawakili. Ukiisoma ile sheria inampa wakili wajibu, lakini kumbe ni kitanzi. Kadri unavyotekeleza wajibu ule, mtu akitikisa kile kitanzi umeondoka, wewe sio wakili tena Tanzania. Lakini ni ukiisoma kwa muktadha wake utaiona inakupa haki za kikatiba. Kwa hiyo kuna baadhi ya sheria ambazo zinachangiwa na bunge letu kutokufanya kazi yake kwa ufasaha katika uandishi wa sheria.